Oh, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Mungu. Niko Dar es Salaam. Tupo hapa kwenye huduma, lakini nikataka nikukumbushe mtumishi wa Bwana, leo ni siku ambayo tunaondoka, lakini kumbuka kwamba kile upandacho utavuna. Biblia inasema ukipanda kwa upanga utavuna kwa upanga. Kumbuka kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Basi watu wengi wanapenda kuhukumu jambo linapotokea, wanapenda kujipigania au kutumia panga au silaha kwa ajili ya kuweza kumaliza hasira zao, lakini watambue kwamba vita ni katika ulimwengu wa roho, si katika mwili, na kile upandacho utavuna, mtu wa Mungu. Lakini tambua kwamba Mungu ameachilia msamaha na huo msamaha unatangazwa hata kwako leo. Ukimwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utasamehewa dhambi zako na utawekwa huru. Na Mungu anasema kwamba duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Naitwa Pastor Nyundo. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nipo Dar es Salaam hapa na tunamshukuru Mungu, tupo katika hoteli ya Mbezi Beach, Mbezi Garden. Yes, niko hapo, lakini mkumbuke Yesu kwamba anakupenda, anakuthamini, anakujali na alikufa msalabani kwa ajili yako. Ukitambua kitu kama hicho, hauna sababu ya kufika sehemu kwa unaleta kiburi. Wewe ni mali ya Mungu, wewe ni